Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ni wangapi katika wazee leo ambao huhudhuria baadhi ya wakati katika darsa kama hizi, kisha wanapohudhuria utawakuta wakwambia, wallahi tutamani lau kama tungelipata haya mambo tukiwa vijana, tungefaidika pakubwa mno. Na leo waona wengi katika vijana ambao hawana muda wa kuhudhuria darasa, lakini wana muda mpaka waambie wenzake, vipi bwana, twende tukauwe wakati. Wakati utaua babangu, wewe ndio wafa. Wakati uko vile vile, utaondoka duniani. Jumatatu ni ile ile, la tar wala mabaitir, tunasema hadhari, hauruki wala hautaruka, ni ule ule Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tabakia vile vile tu Ijumaa, Jumamosi, ati unkufa wewe Jumatatu itageuka Jumanne. Kwa usituletee hapa maneno kama haya kupoteza muda na kusema twende tuka kill time. Wewe enda kuua time, sio sema naua wakati. Wewe hujaua wakati, wajiua mwenyewe, na ule wakati unaosema waua utakuja kuutamani siku ile uondoka duniani. Vijana Allah Allah, vijana Allah Allah, tujibidiishe katika kutafuta ilmu. Hamasa tupunguze nyingi bila elimu. Na kuna wengine ushabiki mwingi, mashaallah, apenda dawa ya sunna, apenda mashekhe wa sunna, lakini hasomi. Nishawakuta wangapi katika vijana, niko kando hivi namuona amekamatwa na mtu, wasema fulani hizbi, tuthibitishie hizbi wake ni nini, makosa yake ni nini? Tuthibitishie makosa yake ni nini? Sio wasema fulani ni hizbi, ana makosa gani? Mimi naambiwa bwana hizbi. Oh, kwa hivyo wewe mjinga basi, wewe safi pumbavu, wewe waambiwa tu wakubali. Kuna tofauti gani? Hata sisi pia tuambiwa nyinyi hamfai. Tuna makosa gani sisi tukisema nyinyi pia hamfai? Ana makosa gani? Yeye pia anaambiwa. Thibitisha. Sasa kama uhudhuria darasani utaanza hivi, kuna misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa yana dalili katika Qur'ani na Sunna. Miongoni mwa misingi ni msingi fulani. Huo mtu akikosa huo msingi basi ashatoka katika sunna, kama alivyosema Imam Ahmad katika misingi aliyotaja katika kitabu cha kianza hivyo. Kuna msingi fulani, umeona yule shekhe, huu msingi hana. Ushamwona nao msingi? Kweli hana msingi. Kweli. Sasa wewe wasema mimi salafi, mimi bwana, mimi salafi, kumbe salafi ushabiki. Hakuna usalafi ushabiki, usalafi ni kusoma. Bali katika misingi ya hii da'wa ni kufundishana ilmu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Sisi tuwalaumu miji hizbi na mijitu ya bid'a, hii yote haitaki kusomeshana hii dini na kusomeshana vitabu ambavyo vina faida ndani yake. Kisha leo kupatikana watu wana ushabiki mwingi lakini hawataki kusoma. Hawa watadhuru katika da'wa. Ya usome ya unyamaze kimya. Usiende ukajifanya watetea da'wa na wewe huna elimu, kwa sababu utaleta madhara. Watu watafikiria kwa hii da'wa ni ya batil, kwa nini hana hoja ya kuzungumza? Basi ndio wale usema hawa kazi yao kufundisha watu kuchukia watu. Hajafundisha watu kuchukia watu, tuwafundisha watu kuwachukia watu wa bid'a. Tumie neno hilo. Sasa huyu bid'a zake nini? Sasa njoo tukueleze. Huyu ana hili ana hili, mwambie arekebishe kama huyu mtu wa sunna. Arekebishe hili hili na hili, arekebishe. Mwingine ambaye wewe wasema si mtu wa sunna, sisi tumuona yeye aweka ndevu, aweka kanzu fupi, azungumza qala Allahu qala rasulu. Wewe hebu sikiliza darsa hii, atupiwa darsa. Sikiliza mwanzo, nikosolea hapa. Ukisikiliza wewe wasikia hadithi. Hadithi. Aya. Misioni makosa. Sasa wewe mbona unasema hizbi shekhe wetu mnamtoa kwenye usalafi? Sababu huyu hajielewi, hataki kusoma. Wacha hiyo mkubwa, hata akishikwa na mtu wa maulidi tu, lile jitu ambalo halina dalili yoyote, ambalo ndio sahali kuliangusha, pia huyu atamjilia, atamwambie inna Allah malaika sallallahu yeye akatazia watu kuswali mtume bwana, amtolea aya. Sina kupa aya mimi, hanipe wewe aya ya kukataza ama hadithi ya kukataza kumswalia mtume.
Oh, kumswalia mtume, kumswalia mtume basi yafaa. Huyo ashaingia kwenye mtego, sababu hana elimu. Vijana tusomeni, tuache hamasa nyingi bila ya ilmu, tuache ushabiki. Mashabiki wamekuwa wengi, na ushabiki wao ni kwa sababu wakisikia zile rudud sasa, kaandikwa kweli kweli, yule hana hoja. Hana hoja kwa sababu huyo anayezungumza ana hoja. Sasa wewe kakae chini yake kasome, ndio na wewe pia uwe na nini? Uwe na hoja. Usikae maskani kule ukakaa na ushabiki kwa sababu labda yule dai ni rafiki yako zamani, ukaanza yule tulikuwa pamoja bwana, mashallah, yule ndugu yetu yule bwana, kwa hiyo sisi tumsupport. Sasa wewe unaona ni mpira huu? Hii ni dini ya Allah, nenda kasome, katafute ilmu. Hii ni dini ya Allah, tuache ushabiki, tusome. Tuhusiana sote wanafunzi, tusome. Na tuhusia vijana wenzetu, turudini tusome, tutafute elimu ya dini yetu. Hapo ndio tutakuwa tumebeba silaha. Ile silaha ukishaibeba, nenda kokote, hakuna mtu atakutikisa. Yule fulani hizbi, nasema hizbi. Kwa nini? Akaa chini kufundisha. Kwa sababu hii na hii na hii. Qala Allah Ta'ala, qala rasuluhu. Mtaja maneno salaf. Nenda kasoma kitabu, hajavisikia vitabu maisha yake. Sharh Usul Sunna Imam Ahmad, Sharh Sunna Muzani, nenda katika Tauhid Ibn Manda, nenda katika wewe hata kitabu cha Tauhid, kitabu Tauhid Muhammad ibn Wahhab hajui. Nenda hicho kitabu. Kisha mwambie kama vitabu vijue basi usome tauhid. Na huu ni msingi mkubwa katika msingi ya da'wa. Na shekhe wako asomeshe tauhid. Sasa yafanya da'wa gani? Si da'wa ya mitume. Umeona? Mpaka ajijue kweli. Siku moja nilimwona kijana mmoja amewekwa pembeni, simtaji. Amewekwa pembeni akashambuliwa kweli kweli. Na wale jamani awamu. Mimi nikashindwa kusubiri nikaja jamani. Kuna nini bwana? Hao wasema yule shekhe fulani ni hizbi. Kaambia mkweli. Kivipi? Akae chini mweleze. Kwa sababu hii na hii na hii na hii. Yule bwana asema sasa usi angetueleza hivyo, ingelikuwa tumeelewa sisi. Lakini huyu azungumza kisha akiambiwa sema hiyo nyua ndevu, nafanya hivi, nafanya vile. Sasa hii haya madhambi haya. Tena sema hivi hivi, wao pia waelewa. Sema haya madhambi twajua, lakini hayajamtoa katika sunna. Sasa ukitueleza hiyo misingi ya sunna, hapo ndio tutajua kwa huyo ametoka katika sunna. Na kijana kaja, wajua bwana, wallahi azungumza hivi kwenye kile kikao, wajua bwana, sisi tatizo letu hatuhudhurii darasa. Hivi hivi sasa. Tatizo letu sisi hatuhudhurii darasa. Wataka rescue kila wakati. Ndio wale ngoja na kuitia, kisha aje kutafuta kusumbue. Twende bwana, twende. Twende kule kuna nini? Ah, yule bwana asema ataka hoja yule. Mimi nimeshindwa bwana. Wakubali. Watu wa batil wataweza kuwaviringa watu ambao watakutafuta ilmu. Vijana tusomeni. Tusomeni, tusomeni, tusomeni. Twahimizana kusoma, kutafuta ilmu tena kwa nguvu zetu zote. Kwa nguvu zetu zote tuhifadhi, tuelewe, tusonge mbele katika ilmu ya dini. Wallahi vijana wakisoma kisawasawa, huu mujtamaa utabadilika. Mujtamaa wetu utabadilika. Lakini ikiwa tutakubali kubaki katika ule ujinga, na ukienda kusoma wewe wataka raha, ukiambiwa uhifadhi wakimbia. Sasa hifadhi hadithi hii moja basi kesho tutasikilizana. Ajua kesho kuna kusikilizwa hadithi, aibu hii, wacha mimi nikimbie. Huyo ajiona yeye mwerevu sana, akimbia. Ikiwa kwa mtindo huu, basi sisi ndio tutakuwa chanzo cha kuwafanya watu waitusi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal iyadhu billah.